Ya mwananchi tu kila siku. Kuna kazi ndani na nje ya bara la Afrika zipo, na anayezitakiwa kuzipata sio mtu wa ajabu, ni mtu kama wewe. Kwa mfano, kuna watu wanaitwa UN volunteers, UNV. Mtu kuvolunteer na UN, kujitolea kuvolunteer, kuna degree bachelor au masters, ambao wenyewe wanasema hawakulipi, wanakupa posho. Posho yao ni milioni 6 kwa kuanzia, na unaishi unafanya kazi katika nchi nyingine. Kwa unapotafuta kazi, anza kujishikiza kuvolunteer kwanza kwenye UN mfano. Lakini kwa nchi kama Canada, huwa kuna watu wanasikia stories za mtaani kwamba Canada rahisi kwenda, kuna watu wanataka watu wengi. Sheria ya nchi yao ina immigration processes za kuajiri watu kutoka nje ya nchi yao wengi. Marekani unawezekana, lakini ni ngumu sana sababu tayari Marekani ni nchi kubwa yenye watu zaidi ya milioni 400. Lakini nchi zingine kama Canada, Australia bado zina programs ambazo mtu unaweza kuapply kazi toka katika nchi yako. As long as hiyo kazi unaenda kuomba kule, ile kampuni inakuwa imepewa kibali cha kwenda kuajiri mtu toka nje kama Canada au nje ya Marekani au nje ya nchi yao. Kitu kikubwa ni kwamba kuna utofauti mkubwa sana wa nchi za Kiarabu na nchi za Kimagharibi. Sasa kuna watu wengine wana stories, bad stories. Kwa mfano, wanaenda kufanya kazi ya ndani Uarabuni, sijui wapi huko, wamenyang'anya passport, wamefanya kitu gani? Ukienda nchi za magharibi, anaposema magharibi, Marekani, sijui Canada, Ulaya, hizi kwanza mtu hawezi kugusa passport yako, ni illegal. Akifanya hivyo, huyo mtu anashtakiwa kwa modern day slavery na huyo mtu anaenda jela. Kuna kesi mbili zilizotokea. Kesi ya kwanza, kuna dada mmoja au mama mmoja ni doctor, alikuwa Uingereza, ni Muhindi kutoka Tanzania, akapeleka dada wa kazi akamfanyisha kazi kama Kitanzania, pigisha mzigo ule wa Kiswahili ule, alafu akamlipi mshahara unaotakiwa, jela miaka 3. Kuna mwingine Mtanzania ambaye anafanya kazi kwenye ubalozi wa Tanzania Marekani, akapigisha mzigo mtu, sijui kesi ziliendaje, aliendaje mazingira gani, sio kuna mtu akumpa haki kama mfanyakazi wa ndani na nini, pelekwa kesi mahakamani, faini dola milioni 5, yani bilioni 10. Na anaolipa ni tulipa kwa serikali ya Tanzania kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya ubalozi. Kwa hiyo ni kwamba kule huo upuzi haupo. Kwa hiyo ukienda nchi kazi kama ukienda nchi Marekani, hata kuna kufanya kazi wa ndani bado kama kwa sababu kuna sheria zake ziko nyingi sana, ni kwamba ni kwenda kule as long as ni kazi ambayo inaeleweka, unaweza kupata, unaweza kaenda. Kuna kijana mmoja kwenye Instagram ameenda kule sababu yuko sehemu Marekani mwaka wake wa pili, nishafanya hata interview. Kazi yake ni kuendesha anaendesha mabaskeli ya sarakasi yale, wameperform mpaka kwenye NBA games wana perform. Kwa ndio anachofanya ni hichi tu, amefanya Bagamoyo kwa kule, kwa talent imempeleka mtu katika level nyingine, mkataba wake unampa kazi za namna ile pale. Kwa ni kwamba usio guarantee kwamba usio yes, shule ni hiyo hapo, lakini kama una kitu kile kile pale on the side kiendeleze kile kitu, hujui kinakupeleka pale wapi. Mimi wakati nafanya mambo ya YouTube, Instagram na nini, mambo ya blogging, sikujua kama itanipeleka mpaka sasa hivi naweza kana ndo maisha yangu nikafanya maisha kupitia YouTube. Sikujua hayo. Lakini nilikuwa nafanya just for hobby on the side. Swali lingine hapo.
Asante kupewa nafasi hii. Kwanza nimefurahi sana kukutana na mtu ambaye anajua